Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama na afya njema, safi kabisa kama ulivyoniona hayo matendo.
Vizuri, mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda, namshukuru Mwenyezi Mungu, afya njema. Joto limekuwa kali, lakini yote kwa ni neema Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tukubali tuna afya njema, ni jambo la kumshukuru, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuendelee kutulinda, kutupa afya njema, lakini pia awe hapa afya njema wenzetu ambao wao tayari wameamka na mushkeli. Kikubwa ni kuwaombea ili kuweza kuwa na afya njema, kuja kuendeleza gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu bana, mara baada ya kukusanya alama tatu kule Mbeya, tunarejea Dar es Salaam na kesho ni dhidi ya Namungo ambayo iko chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda. Na nafahamu vizuri, umesha imagine unakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ya, mimi naamini nakwenda kuwa mchezo mgumu. Hatuwezi kuwadharau Namungo kwa sababu hawajapata matokeo mazuri muda mrefu, lakini katika timu bora moja katika hivi sasa Tanzania lazima tuzungumze Namungo. Nasi kama Simba tunajua uwezo wa Namungo, tunakwenda kujipanga, tunakwenda kupambana. Moja, ukiachia uwezo wa Namungo na ubora wake, lakini pia heshima kubwa kwa Namungo kwa sababu tunaamini mechi ya mwaka jana ya kwao kule Mtwara, naamini kwamba tulitoka suluhu 2-2. Moja ni mechi ambayo Simba ilishindwa kutupa nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Maana yake ile mechi tungepata matokeo mazuri, tungeshika nafasi ya pili, tungekwenda kushiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa sababu tulipata suluhu na Namungo, ilishindwa kutupa nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatuwezi kuwadharau Namungo. Target yetu mwaka huu kuhakikisha tunafanya vizuri. Tunashukuru Mungu, vijana walikwenda Mbeya, walipambana ugumu wa Mbeya, lakini tulipata point tatu na tunajua ugumu wa Namungo, lakini kwa namna ambavyo mwalimu Fadlu alivyojiandaa na timu yake na sisi mashabiki tuko vizuri, tuko sawa sawa kwenda kuunga mkono na imani tutapata matokeo mazuri, lakini haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu.
Ni mechi ngumu,
Nimesema hapo awali, Namungo tunawaheshimu kwa uwezo wao.
wana wachezaji wengi
Wana wachezaji wengi majanti ambao wanaifahamu vizuri ligi yetu na wanaifahamu vizuri Simba Sports. Naamini kesho wana Simba waje. Moja ya chanzo cha Simba kupata point tatu ni sisi mashabiki wa Simba. Tutakapokwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu, tutaongeza kitu kwa wachezaji, spirit ya upambanaji. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, naamini kesho tutakwenda kupata point tatu dhidi ya Namungo.
Juma Ramadhani Mgunda kwenye benchi la Namungo Football Club aliifundisha Simba na anajua vizuri.
Unapokwenda kumzungumzia Juma Ramadhani Mgunda, binafsi na mheshimu kwa ubora kwa sababu ni kocha mkubwa.
Nzuri,
Juma Mgunda ameifundisha Simba Sports mechi mbili katika klabu bingwa mwaka jana nafikiri au mwaka juzi, zote alifanya vizuri. Na ubora wa Juma Mgunda ilifika mahala mwaka jana Simba Sports tulimwamini na kumkabidhi nini timu. Juma Ramadhani Mgunda unapokwenda kumzungumzia, unakwenda kumzungumzia kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania. Ni mwalimu bora. Mimi naamini uwepo wake katika mechi ya kesho kuna jambo ataliongeza katika upande wa nini? Wa Namungo. Kwa hiyo Juma Mgunda ni mwalimu mzuri, niwapongeze Namungo katika hili, wamepata kocha mzuri, lakini tumwambie Juma Mgunda tunakuheshimu, lakini kwa kesho utusamehe. Simba Sports tunahitaji point tatu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo mimi naamini kama nilivyosema awali, Juma Mgunda ni mwalimu mzuri, kuna kitu atakiongeza Namungo, lakini mwalimu Fadlu ameshaifanyia assessment vizuri Namungo. Wana Simba wasio na wasiwasi. Tiketi zimeshatangazwa 10,000 kwa 20,000. Kikubwa ni kwenda kuchukua tiketi na kwenda kukutana KMC, Simba anakwenda kumlaza Namungo.
Kwenye mkutano wa waandishi wa habari na kocha, kuna baadhi ya nyota pengine tunaenda mkawakosa, wakina Abdulrazaka, wakina Kagoma, lakini pia mwalimu akamgusia Akwa. Na hofu yoyote kwenye kikosi cha Simba hivi sasa?
Simba ina wachezaji zaidi ya 28 imewasajili. Ukiondoa wachezaji watatu wanne ambao wenye majeruhi, naamini tunabakiwa zaidi ya wachezaji wa 20 na something. Mwalimu Fadlu anajua kwamba wachezaji wetu wengi au watatu wanne wana nini? Wana majeruhi. Kwa kitaaluma mimi nafikiri atakuwa ameshaiandaa vizuri timu yake. Leo unapomtaja Yusuf Kagoma, tumemkosa na mechi ya Prison. Unapotaja Abdulrazak, tumemkosa na mechi na Prison. Sio? Lakini mwalimu kwa sababu alijua kuna wachezaji naweza kukosa, mwalimu akaenda kuweka standard vizuri ya timu yake, aka approach vijana, akaingiza watu wengine wakaenda wakarecover, Simba tukapata nini? Matokeo. Kwa hiyo sisi kama Simba kukosekana kwao inatugusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunahitaji kila tunapokwenda kwenye kupambana kuhakikisha kwamba mwalimu anapata uwanda mpana kwenye kikosi chake, maana wachezaji wote wanakuwa nini? Wanakuwa vizuri. Kwa hiyo walipokosekana lazima kuna kitu kinakosekana katika Simba, lakini sisi kama mashabiki na wapenzi tuendelee kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Mimi naamini muda si mrefu atarejea kwenye kikosi, tutakwenda kushirikiana nao inshallah kuendeleza gurudumu la Simba.
Mara baada ya matokeo mazuri kule Mbeya dhidi ya Prison, Simba mmefurahi bila shaka.
Tumefurahi. Unajua kuna muda mwingine historia inaweza kukuweka katika wakati mgumu. Wakati tunakwenda Mbeya, tulijua kabisa tunakwenda kucheza na timu ambayo ina historia, huwa inatupaga wakati mgumu kwenye pichi ya mita 100 ni Prison. Na ndio maana wana Simba tulipata furaha sana kuona namna ambavyo tumechukua point 3 dhidi ya nani? Prison. Sio? Lakini wachezaji wanajua wana Simba wanachohitaji furaha. Kama walikuwa na uwezo wametupa furaha na mechi ya Prison, na imani watupa furaha na mechi ya nani? Namungo. Lakini na Prison ilikuwa mechi ngumu. Ni watu ambao mimi binafsi nawaheshimu sana. Naamini mwaka jana mtakumbuka mechi yetu ya mwisho pale Jamhuri Morogoro. Walifunga 2-1, magoli yalifungwa na Bangula. Na ni moja ambao mechi pia ilisababisha mwaka jana tusipate nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunachohitaji wana Simba, cha kwanza kuona namna ambavyo tulivyopoteza pointi kwenye hizi timu, mwaka huu tunazirudisha kwa namna moja au nyingine. Tulipoteza timu dhidi ya Prison ya Mbeya, tumerudisha. Tulipoteza pointi dhidi ya Namungo, na imani inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutazirudisha. Kikubwa ni sisi tu mashabiki kwenda kuiunga mkono timu yetu.
Tani hajapoteza mpaka sasa hivi na clean sheet anatamba nazo.
Wacha watambe, kila jambo lina wakati. Kila jambo lina wakati.
Ila wakati wake.
Hii dunia unaiona ukubwa wake na vitu vyote, kuna muda dunia itafika mwisho. Hakuna jambo lolote lina mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Kwa wao na mwisho wao.
Tena ushakaribia, muda sio mrefu, tunahesabu masaa, tuna dakika na sekunde. Ili tukupe shida. Leo kila mwanadamu unamuona mwisho wake utafika. Wao unasema wana clean sheet, hawajafungwa. Ni kweli, lakini mimi na imani mchezo wa mpira kufungwa kupo, kusuruhu kupo, shida ni muda na wakati.
Kwa hiyo mnasubiri wakufe.
Hilo jambo lipo kwenye mpira. Wewe toka uanze kazi ya Ayoma, najua katika utangazaji na waandishi wa habari bora kabisa. Zai, mimi nakukubali sana. Mwenyezi Mungu ndiye kujua naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Timu gani umeshawahi kushuhudia ndani ya miaka miwili mitatu haijafungwa? Kwa hiyo muda wakati utafika.
Wanasema wao ni kama Madrid kwa sasa. Kisugu, watu wao kama Madrid.
Unajua siku zote mdomo nyumba ya maneno zaidi. Kila mmoja ana haki ya kusema kile ambacho mjamanyaji anachokisema. Na kuna muda mwingine kuna watu hawa kipato kinaweza kumpelekea akatengeneza jeuri, akaona kwamba anapata kwa uwezo wake. Lakini mimi na imani katika kheri min Allah, shari min Allah. Jambo la kheri linakuwa la Mungu na jambo la shari linakuwa la Mungu. Na siku zote naamini katika kudra na nini na nini wanasema kudra, si ndio? Huwa siku zote inakwenda inaamua, kuna jitihada na kuna kudra, si ndio? Kuna muda kudra inafanya kazi yake. Kun fayakun. Kwa wao kama wanasema wache waseme, na wana haki ya kusema na wana haki ya kujisahau kwamba kuna kudra. Lakini mimi naamini sana muda utafika, kama imani inanipa na nakubaliana tega, kumebakia sio masiku, masaa tu.
Kisugu bana.
Na mimi naomba ndani ya wiki mbili hizi, wiki tatu, nitafute Zai tuje kuzungumza.
Kwamba kwenye wiki hizi mbili tatu kwamba watakuwa tayari,
Halafu kuna jambo nitakuuliza. Nimesema ndani ya wiki mbili tatu Zai nitafute kupitia Ayoma Online bora kabisa hivi sasa kwenye bara la Afrika.
mtakuwa mtasimamia.
Njoo hapa hapa ofisini kwangu, mlango si ndio ofisi. Njoo nigongee nga nga nga. Kisugu unasemaje?
Mbona kama unawaombea?
Na jambo jema.
Unawaombea.
Kuomba kwani jambo baya? Kheri inakuwa ya nani?
Ya kwenu.
Shari inakuwa ya nani?
Kwa hiyo wao wanaombea shari, nyinyi mnajiombea heri. Sawa Kisugu, sawa. Uzungumze na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Moja, ni waombe sana mashabiki wa Simba wakati wa mapambano. Simba Sports tuna vita. Vita sio ndogo, ni vita kubwa, kila mmoja anajua. Vita ambayo tunahitaji kwenda kupambana nje ya uwanja na vita ambayo wachezaji wetu wanahitaji kupambana ndani ya uwanja. Kikubwa tu kushirikiana kwa pamoja, malengo ya Simba na kwenda kutimia. Sisi mashabiki wa Simba kikubwa ni kutimiza wajibu wetu. Moja, kutimiza wajibu wetu kwenda viwanjani kwenda kutoa support kwa wachezaji wetu. Niwapongeze sana wana Simba wa Mbeya, wameonyesha mioyo yao, wameonyesha mapenzi yao makubwa juu ya timu yao, wamekwenda kuisupport, wamechukua point 3 dhidi ya Prison. Nasi mashabiki wa Dar es Salaam twende tukaisupport timu ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kiingilio kilichowekwa reasonable. Uwanja wa KMC unaingiza watu zaidi ya 4,000.
Kwa maana na uhakika wana Simba tukijitokeza ndani ya masaa 2 kabla ya mechi kuanza, uwanja KMC utakuwa umefanyaje? Uwanja umefanyaje? Umejaa. Kwa hiyo kikubwa ni waombe mashabiki wa Simba tuungane kwa pamoja, tukutane kesho siku ya Ijumaa, tukaisupport timu yetu inshallah, kwa namna ambavyo mwalimu alivyoiandaa timu yake tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Shukrani sana Kisugu.
Asante sana, nami niwashukuru sana.